Uelewe ni nini? Mungu anahusika na maisha yako kuliko unavyofikiri. Lakini kuna mambo hayafunuliwi kwako kwa sababu hujamtafuta. Manake moyo wako, ndio maana kuna watu wengi wanachukua mambo yake kule alikoyatoa, alafu anampelekea Mungu ayabariki. Mungu hataki ufanye hivyo. Mungu anataka yeye ndio akupe mambo yake, alafu hayo mambo ndio uyaombee yabarikiwe. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Hata ungepata tu wako ka point tu kwenye semina hii kangebadilisha maisha yako yote. Narudia tena, watu wao wanajiundia mambo yao wanaoyataka wenyewe, alafu wanakuja kumlazimisha Mungu ayabariki. Lakini inachotakiwa ni kwenda kwanza mbele za Bwana. Baba, ninaomba nifunulie mapenzi yako. Funua kusudi. Ndio maana hata Yesu aliomba. Pamoja na kwamba Yesu alilijua kusudi lake, lakini aliombaje pale ukiangalia maombi yake? Yesu aliomba sana, anasema si kama nitakavyo mimi. Anaombea mapenzi ya Baba, anasema mapenzi yako yatimizwe, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Unaona? Lakini watu wengi tunachukua mapenzi yetu tunayalazimisha yawe ya Mungu, alafu mambo hayaendi. Ndio maana usiwe mvivu. Nataka nikwambie hii ni siri kubwa nakupa. Kaa na Mungu afunue kusudi la maisha yako. Unaona kusudi la maisha. Sikiza. Wakati nahubiri kwenye redio kama mbili kule Kahama, kila wiki redio mbili. Hizo pesa nilikuwa nazipata kirahisi. Kwa sababu gani? Ni kusudi la Mungu kwenye maisha. Mtu mwingine akisema aige ataisoma namba. Na hizo pesa nilikuwa sizipati pale kanisani. Waumini wachovu wale hawezi kulipia hivyo vipindi. Nasikia? Point yangu ni nini? Mungu ukianza kulitumikia kusudi akalifunua kwako, hata kama ni mambo ya pesa, mambo ya mali, atakupa kwa sababu unalitumikia kusudi lake, sio kusudi lako. Pigie Yesu makofi, haleluya. Sasa kwa sababu ya muda, ngoja nisome maandiko fulani. Ukiangalia kwa mfano Yesu Kristo ni mfano wa mtu aliyefahamu kusudi lake. Tangu Yesu akiwa mdogo ana ile sense, anajua kabisa mimi kwa kweli sijaumbwa kufanya mambo mengine. Kuna kusudi moja maalum. Na hilo kusudi ukiangalia Yesu amelifanya kwa muda gani? Miaka 33 na nusu akamaliza akaondoka. Hilo kusudi mpaka leo sisi limetufanya tumekusanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu angepambana tu ngoja nitafute pesa bwana. Unajua maisha ni fedha bwana. Fedha ni sabuni ya roho. Pesa ni jawabu la mambo yote. Leo mimi na wewe tusingekutanika hapa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Yesu alifocus kwenye maisha yake yote, kuhakikisha lile kusudi lililofunuliwa kwake yeye analiishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia nikuonyeshe tu mfano kidogo. Ukisoma kwa mfano kwenye Luka sura ya 4 pale mstari wa 16 mpaka 21 utasoma mwenyewe, lakini acha nifafanue. Unamwona Yesu anaenda pale alipozaliwa. Unaona alipofika pale alipozaliwa anaanza kuchukua maandiko aliyoandikwa na Nabii Isaya. Unaona anaanza kueleza jinsi ambavyo Roho wa Bwana yu juu yake, maana amemtia mafuta na nini. Unaona anawaeleza. Alafu anawaambiaje? Leo hii haya maneno yanatimia masikioni mwenu. Watu wakachanganyikiwa, huyu bwana mdogo anasema nini? Leo hii wewe unaona wengine wakaanza kukwazika. Huyu si ni mtoto wa Mariamu? Tunamfahamu baba yake na mama yake. Inakuwaje leo atuambie eti haya maneno yamefika kwenye maisha? Unaona yametimia kwenye maisha. Wakakwazika kwa maneno yake. Kwa nini walikwazika? Kwa sababu walifikiri wanamjua. Sikiliza, mwambie jirani yako hakuna mtu anayekujua wewe. Mbona msemi? Mwambie jirani yako hakuna mtu anayekujua wewe. Shida ni kwamba wewe unaishi unafikiri kila mtu anakujua. Hapana. Na ukweli ni kwamba Yesu alisemaje? Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Kwa sababu gani? Wanafikiri wanakujua. Kosa kubwa ambalo watu wengi wanafanya ni kudhani watu wa nyumbani kwake. Wakati mwingine wazazi wanafikiri kwamba wanamjua vizuri sana. Kumbe wakati mwingine hata wazazi hawamjui. Ndio maana Yesu alipoenda hekaluni siku tatu wanaanza kumtafuta kwamba huyu jamaa yuko wapi. Tafuta tafuta, wazazi wanamtafuta. Walipomkuta hekaluni, mama yake anamwambia, mwanangu, kwa nini umetutesa? Yesu anasema, mama, hukujua kwamba inatakiwa niwepo kwenye nyumba ya baba yangu? Kwa lugha nyingine kwamba Yesu alikuwa na ufunuo wa kujijua kuliko hata wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye maisha unatakiwa una ufunuo, ujijue wewe ni nani.
Shida ni kwamba unafuata mawazo ya watu. Unaona? Lakini the moment ukianza kulijua kusudi la Mungu, maisha yako yatabadilika. Pigie Yesu makofi, haleluya. Nasema tena, mpigie Yesu makofi, haleluya. Narudia tena, mpigie Yesu makofi, haleluya. Kuna dada pale amekaa kama bosi hivi, analala tu. Nasema tena, mpigie Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Haya, hapo ndio inaonekana niko na vijana bana. Unaona? Maana nakuwa kama vile nahubiri wazee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni mfano. Na ndio maana hata Paulo, ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi, Paulo baada ya kulielewa kusudi la Mungu kwenye maisha yake, anasemaje? Mambo yote aliyokuwa anayafanya aliyehesabu kuwa hasara. Unaona? Anasema aliyehesabu kuwa kama mavi. Sasa sikiliza, Paulo alikuwa ni msomi. Unaona, alikuwa ni msomi yule jamaa. Soma sana mambo ya Ufarisayo, Matorati kule anayajua vizuri sana. Na vilikuwa vinampa faida. Lakini pia baba yake na Paulo alikuwa ni mfanyabiashara kwenye mji wa Kilikia. Kwa hiyo Paulo hakutoka familia ya kichovu. Na kama ni pesa alikuwa anaweza kufanya biashara. Ndio maana kuna wakati alishona mahema kwa sababu ilikuwa ni business aliyokuwa anaifanya. Lakini anasema baada ya kufunuliwa lile kusudi la kujua yeye ni nani, akahesabu mambo yote kuwa nini? Hasara. Ndio maana mtu ambaye analijua kusudi la maisha yake hababaishwi na vitu. Mwambie jirani yako, mtu anayelijua kusudi lake hababaishwi na vitu. Ukiona unababaishwa na vitu, unababaishwa na pesa, unababaishwa na mali, unababaishwa na material things, hujamjua Mungu bado. Ndio maana Yesu hakuwahi kubabaishwa na vitu. Sikiza, na ndio maana shetani alijaribu Yesu. Anasema huyu jamaa ngoja nimjaribu kwa mali. Maandiko anasema akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Alafu akasemaje? Haya yote nitakupa ikiwa utaanguka kunisujudia. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukiacha kusudi na kutajirisha. Hiyo ilikuwa ni jaribu kubwa sana ambalo wapendwa wengi leo, sikiza, kuna watu leo wameacha uchungaji kwa sababu gani? Hamna hela. Akifanya uchungaji nini? Ukichungulia sadaka, sikiza, mimi nimekuwa mchungaji naelewa. Kuna wakati unaweza kuona kwenye kanisa watu wamejaa namna hii, nenda kachungulia sadaka, nakuta 750. Kuna wanaume wamekuja na 50 pale. Usifanye mchezo. Kuna siku unakuta, mimi nimewahi kukuta kwenye chombo cha sadaka shilingi 300. Ni rahisi sana kusema sasa huu ujinga gani? Hapa nafikiri hamna. Hapa niachane na ujinga. Ila sijawahi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, nataka nikuambie hivi, ukilijua kusudi la Mungu na ukajua hiki ninachokifanya niko kwenye mapenzi ya Mungu, niko katikati ya mapenzi ya Mungu, mambo ya mali, pesa, vitu hayatakubabaisha. Sikiza, binti, kuna mabinti anapata mimba kisa chipsi na kuku. Yaani kale kandege ka kuku tu na viazi vilivyokaangwa kanafanya mtu apate mimba ambayo inaharibu maisha yake yote. Mngepiga makofi ningeona wa maana sana. Mwambie binti hapo, binti, chipsi ni viazi. Mwambie tena mwingine, chipsi ni viazi. Sasa viazi tu ndio vinaharibu maisha yako kweli? Binti anayejitambua, sikiliza mabinti, kwa sababu nyinyi ni vijana na ujumbe unaenda kwa watu wengi. Sikiliza. Binti anayejitambua hawezi kuingia ovyo ovyo kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Mahusiano yanaweza yakaharibu kabisa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unaona, yanaua kila kitu. Binti alikuwa na huduma nzuri, anafanya utumishi, Mungu amempaka mafuta, anajiingiza kwenye mahusiano kisa ameona nini? Hali ya matako ya nyani pale. Unaona, likijana ambalo hata halijaokoka, jamaa fulani anajiingiza kule. Unaona, kwa sababu gani? Ameona maisha fulani. Alafu akiingia kule anagundua lile jamaa kwanza ni pagani vibaya sana. Linamkataza mambo ya ibada, anabakiza maombi ya kuombea chai na msosi, kuisha kazi yake. Maisha yamepotea. Ndio maana nataka nikuambie kijana au kijana wa watu alikuwa anaenda tu vizuri, ana ndoto kubwa ndani. Lakini kwa sababu anaongozwa na pesa, Kijana unakuta ameamua kuolewa na mshangazi. Tu ngoja niolewe tu, kwani ngoja niolewe tu. Kwa kijana unakuta ameolewa na mshangazi. Ndoto yote imekatika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana hakujitambua. Lakini kijana anayejitambua anaweza akasema leo ninalalia mkeka, lakini ninaona miaka 15 ijayo nitakuwa na vitu vyote ambavyo watu wengine wanavihangaikia. Kwa sababu gani? Ninaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Pigia Yesu makofi, haleluya. Ndio maana ukilijua kusudi la Mungu likafunuliwa kwako, Mungu anaanza kukupa maono, anaanza kukupa mipango yake, anaanza kukuonyesha mambo makubwa. Na hayo mambo makubwa Mungu atasababisha yatokee kwa sababu yeye ni Mungu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Sikiza, mimi naongeaga mipango mikubwa kiasi ambacho watu wengine wanasema huyu pastor sijui akili yake ikoje. Mimi na maono ya kuwa na redio pale Kahama. Nikizungumzia redio sizungumzii tu redio tutakusikiliza. Nazungumzia mtambo wa redio wa kurusha injili sehemu zingine. Hayo ndio maono. Mimi na maono makubwa nikiyasema hapa, lakini kwa nini? Ni kwa sababu namjua ninayemwamini. Na sibabaishwi na mtu yoyote, sibabaishwi na mazingira, sibabaishwi na kinachotokea. Never. Kwa sababu gani? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maandiko yanasema. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alinipigia simu. Tena waishafika kama wawili, wanasema Pastor Mfinanga, niliongea, nisikia unaongelea kuhusiana na redio. Hivi redio ni shilingi ngapi? Inauzwaje? Unaona? Kwa sababu najisikia Mungu atanibariki ninunue hiyo redio pale Kahama. Unaona? Na ndio maana Mungu akikuita yeye akakubebesha mamizigo yote yale maono tunayaita maono. Yanaweza yakawa makubwa sana kuliko akili yako, kuliko mwili wako, kuliko ufahamu wako. Lakini Mungu anayaweka ndani yako kama mapenzi yake. Utajikuta unaanza kuyasema, unaanza kuyasema, unaanza kuyasema. Na ndio maana Yesu hawakumuelewa hata ndugu zake, wakasema huyu amechanganyikiwa. Kuna wakati waliwahi kumtafuta Yesu wamfunge ndugu zake. Kwa nini? Hawamuelewi, anaongea mambo makubwa, mambo ya kuokoa ulimwengu, mambo sio ya nini. Sasa sema huyu jamaa, hebu mkamkamateni, mawazo ya baba mdogo hayo, kamateni huyo. Achanganyikiwa. Na ndio maana ukiokoka, maono ya Mungu yakianza kufunuliwa kwako, kusudi la Mungu likianza kufunuliwa kwako, wako watu wanasema umechanganyikiwa. Kwa nini hawaelewi? Ndio maana wewe sio mtu wa kawaida. Wewe unaishi kutoka ndani kwenda nje. Ndio maana Mungu anakubebesha package ndani ya vitu ambavyo vitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Shida ni kwamba ukijiangalia namna hiyo unasema mimi mchungaji hajui tu. Kwanza nyumbani tumechoka. Yaani kupiga wali ni mpaka Krismasi. Unaona? Yaani mazingira yote yanakataa. Sasa wakati wewe unawaza hivyo, Mungu akiangalia ndani anasema nimeumba mtu fulani atakayeleta impact kubwa kwenye dunia. Nimeumba mtu fulani ambaye ataleta mabadiliko kwenye ukoo, ataleta mabadiliko kwenye taifa, ataleta mabadiliko kwa East Africa, ataleta mabadiliko kwenye dunia. Ni wewe pale. Pigia Yesu makofi, haleluya. Shida ni kwamba huamini. Shida ni kwamba huamini. Unaona? Na alafu nafikiri Mungu anatumiaga watu fulani wengine wengine kule special. Wewe hapo uliokaa unanisikiliza, una kitu kikubwa ndani. Ndio maana kaa vizuri na Mungu. Sikiliza, inawezekana hata sura yako imepinda. Ukijicheki kwenye kioo unasema, huyu kweli? Na hii sura sio. Yaani wewe mwenyewe unaikataa sura yako. Unaona, unasema hii sura hii, hii labda niwe comedy. Hata kwenye comedy watacheka kweli. Unajikataa. Lakini Mungu akiangalia katikati ya hayo mazingira, anaona mtu mmoja so special. Unaona? Anaona mtu mmoja mkubwa sana. Kwa sababu gani? Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Piga Yesu makofi, haleluya. Lazima uelewe haya mambo. Unaona? Lazima ufahamu haya mambo. Na ndio maana sasa ukilitafuta kusudi la Mungu kwenye maombi, Mungu atalifunua. Angalia Zaburi 25 mstari wa 4. Zaburi 25 mstari wa 4 na wa 5 pale anasemaje?
Anasema Zaburi 25 mstari wa 4 pale, anasema hivi: E Bwana unijulishe njia zako. Hebu tuseme wote, E Bwana unijulishe njia zako. Sasa hebu jiulize, huyu Daudi Mungu alikuwa ameshajifunua kwamba huyu jamaa atakuwa ni mfalme. Lakini bado Daudi haridhiki kwamba nimepakwa mafuta. Anajua kuna kupakwa mafuta ila kuna kukosea njia. Kama umepakwa mafuta ni kweli, unaiendea njia gani? Daudi anamwambia Bwana unijulishe nini? Njia zako. Unaona? Kwa lugha nyingine kwamba tayari nimeanza kulijua kusudi, lakini bado hili kusudi linamhitaji yeye aliyenipa hilo kusudi. Kwa lugha nyingine ni kwamba ili ulitimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ni lazima ukae na Mungu vizuri kila siku. Na uendelee kumuomba yeye. Unaona, uzidi kukaa karibu na yeye. Kwa sababu gani? Kusudi alilokubebesha litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema this verse is very powerful. Anasema hivi: E Bwana unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Anasema wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu na kungoja wewe mchana kutwa. Maana kuna wakati huyu jamaa alikuwa anafanya meditation, anamsubiria Bwana. Unaona, anataka kujua. Na ndio maana angalia, Sauli alipakwa mafuta lakini alichemka. Kwa sababu gani? Alianza kujiamulia mambo anayotaka yeye. Ameshalijua kusudi la Mungu ni kuwa mfalme wa Israeli. Lakini akaacha uhusiano na Mungu. Akaanza kuishi anavyotaka yeye. Anafanya anavyojisikia yeye. Mungu anasema hivi, yeye anafanya tofauti. Mungu anasema hivi. Sikiliza, ngoja niseme na wachungaji hapa. Kuna watumishi wa Mungu mnanifuatilia na wengine vijana hapa mtakuwa wachungaji. Leo wachungaji wengi sana wamemwacha Mungu kwa sababu gani? Wanafanya wanavyotaka wao na kuigana. Fulani kauza mafuta, acha na mimi nitoe maji. Vimeandikwa wapi? Oh, kila mtu ana mafunuo yake. Nani aliyesema kanisa la Mungu linaendeshwa kwa mafunuo? Kanisa la Mungu aliendeshwa kwa mafunuo, linaendeshwa kwa neno lililoandikwa, neno la Bwana. Piga Yesu makofi, haleluya. Leo watu wamemwacha Bwana kwa sababu gani? Tamaa ya pesa na mali. Unaona, tamaa ya pesa na mali, wawe matajiri chapchapu. Ndio maana huyu mchungaji anauza mchanga, wewe unakuja na ufunuo wa kuuza kokoto. Kokoto za upako, ndala za upako. Unaona? Kwa nini wamemwacha Bwana? Wengine walikuwa wameitwa kabisa na Bwana, lakini wakaanza kufuata njia wanazotaka wenyewe. Unaona? Ndio maana mtu anaamua sasa hapa nitoe maji, niweke picha yangu, ni nini, mbwembwe nyingi, wizi mtupu. Unaona? Wizi mtupu. Unisikilize mtumishi wa Bwana. Sikiliza nyie vijana, tunawaandaa nyinyi kuwa watumishi wa Bwana. Lakini tunaandaa vijana ambao watakuwa fire, vijana wanaomjua Mungu, vijana ambao hawatababaishwa na pesa wala mali wala mazingira, watahubiri injili ya kweli. Piga Yesu makofi, haleluya. Watu ambao wana msimamo. Sikiliza, kuliko nikale kuku za ufisadi, afadhali nile mlenda wangu na mke wangu siku ipite, ila katika Bwana, katika kweli. Ndio maana leo watu hawataki ukweli. Ukiwa msema kweli leo watu wanakuchukia. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, simama kwenye kweli. Unaona, simama kwenye kweli daima. Ndio maana Yesu hakuwahi kubabaishwa na vitu na mali na nini, hakuna. Alisimama kwenye kusudi. Hakukubali kumpigia Lusifa magoti ili ampe mali. Hakuna. Siku moja mtumishi fulani, mchungaji, jamaa yangu moja hivi. Unaona, jamaa yangu fulani hivi, sitaki kusema ni nani. Ananiambia, mtumishi wa Bwana, unajua Bwana ukiwaombea watu bure, yaani watu hao Bwana wanapata miujiza ila hawatoi chochote. Nimemwombea mama fulani, amepata ujauzito, hakutoa hata sadaka ya shukrani. Amekwenda kule litoto lake likaugua, ndio analileta tena mimi niliombee. Nimempa adhabu ya kutoa 100,000. Unaona? Nimempa adhabu ya kutoa nini? 100,000. Amekuja na 50,000, nimeichukua, nimemwambia haitoshi, kaleta nyingine. Maana ameniuzi sana. Alafu baadaye akaniambia, unajua bwana, nimegundua hawa wanauza mafuta na mimi nimewaza hivi, nikiwa na vichupa vidogo vidogo, ukinunua tu mafuta 20,000, si unajaza vingi sana vya kutosha. Kila kimoja ukiuza 10,000 10,000 hapo vipi?
Nikamwambia mchungaji, kilichoingia ndani ya moyo wako ni kigeni. Umeshatoka kwenye ukweli, sasa tamaa ya pesa imeanza kukuvutia. Pesa, vitu. Sikiliza vijana niwaambie, ndio maana tunataka watu wa kizazi hiki. Biblia inasema nyakati za mwisho utukufu wa nyumba ya Bwana utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Lakini Mungu anataka watu waliosalia, watu ambao wanaweza kusimama kwenye ukweli, watu ambao watanyoka bila kupindisha chochote, bila kuangalia fedha, bila kuangalia vitu, watu wenye msimamo. Piga Yesu makofi, haleluya. Watu ambao wana ujasiri, wanasema no. Na ndio maana sikiliza mchungaji. Sikiliza mchungaji, mimi huwa nawaambia watu, sikiliza, mimi nahubiri maelfu ya watu kila siku. Lakini kanisani kwangu pale na familia ambazo hazifiki hata 10. Sasa watu wananiambia, Pastor Mfinanga, mbona tunaona una injili kubwa sana na nini, lakini tukija kanisani tunaangalia una watu wachache sana. Huwa nawaambiaje? Afadhali nichunge watu watano maisha yangu yote ila niende mbinguni, kuliko niwe na watu 100,000 yote mimbuzi naenda motoni. Unaona? Alafu na mimi mwenyewe niende motoni. Inanisaidia nini? Inanisaidia nini? Ni afadhali. Kwa sababu gani? Bwana ni mwaminifu. Naweza nikawachunga watu watano kwa uaminifu, Bwana akanitunza. Shida ni kwamba wewe unababaishwa na magorofa, unababaishwa na magari yale yamekaa hivi matako ya nyani, hayo ndio yanayokubabaisha. Hivi kwani sikiza, hivi ladha ya kukaa kwenye benzi inatofautiana na ladha ya kukaa kwenye bajaji eti? Kama tunaenda sehemu. Eti ukiwa na gorofa la vyumba 50, alafu mimi na chumba la sebule nikalala kwenye kitanda changu, utamu wa gorofani ni tofauti na utamu wa chumba la sebule. Utagundua moyo wako unaongozwa na tamaa. Ndio maana Sulemani akasema yote ni ubatili sawa sawa na kujilisha upepo. Piga Yesu makofi, haleluya. Shida ni kwamba watu hamridhiki. Sikiliza, Mungu akiamua kukutajirisha anaweza, ila kusudi lake ni lipi? Na ndio maana hizi injili za prosperity gospel lazima unazo makini sana. Sikiliza, Mungu hataki watu wake wawe maskini, ni kweli. Lakini hau? Kwa sababu kuna watu wanafikiri kwamba kila mtu ameitwa kuwa bilionea. Sio kweli. Sio kweli. Kuna wengine hata utafute pesa mpaka ufanyeje, zitakuja za kishikaji. Kwanza Mungu anajua moyo wako, ukipata hela nyingi unamwacha. Mimi nakwambia kweli, kuna watu hapa angekuwa kwenye akaunti ya milioni 5 leo asingekuwepo hapa. Wengine milioni 2 inamtoa kwenye ramani. Sikiza, kuna watu wa kiwango cha 500,000 inamtoa kwenye ramani. Kuna watu wa kiwango cha milioni inamtoa kwenye ramani. Mwingine ni milioni 10 kwenye ramani inamtoa. Mwingine inapanda kidogo 20, mwingine 50. Okay, labda nikuulize namna hii. Leo hapa kanisani, hebu muwe wa kweli kabisa vijana. Mniambie kabisa ukweli. Akitokea mtu anasema hiki kitu ni serious. Kama unamkana Yesu mbele za watu, milioni 200 cheki unapewa. Wangapi hapa mtaendelea na Yesu? Hebu nyosha mikono. Mnanidanganya. Wengi afadhali ambao hamkunyosha. Kwa sababu mnasema kweli. Yaani kuna watu ambao yani milioni 200 hizi hapa cheki. Unakana Yesu, unasema Yesu hayupo, haokoi na nini? Unakimaliza unasainiwa milioni 200 zinawekwa benki. Hilo dili vipi? Mimi nakwambia hapa tunaweza tukabaki mimi na askofu labda na Maxi. Wengine wote wanasema bwana unajua haya mambo, kwani Mungu nani ameshamuona bwana? Pesa bwana. Unaona unaanza kutafuta na maswali na milioni 200. Watu mnamkana Yesu nyie. Mimi nakwambia ukweli. Na ndio maana umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wakiokoka hawafanikiwi? Unafikiri Mungu ni mjinga? Mungu anapiga hesabu. Hiki kichwa hiki bila matatizo kinaniacha. Yaani kuna vichwa hata vipo leo ni kwa sababu ya matatizo. Kinaumwa, unaona? Kinaomba wapi akiponi, Mungu akicheki, endelea kuugua, endelea kuugua, twende mwanangu vizuri. Ehe, maana ukipona wewe utamaliza wadada wote mtaani. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Kukipiga kikose nguvu za kiume. Utaomba na kuomba mpaka wapi? Wapi Mungu akiponyi anakijua. Pigieni Yesu makofi, haleluya. Kuna wadada humu Mungu hawapi pesa ili msio sop sop, kwa sababu ukiwa sop sop unamwacha Yesu. Mungu anaujua mno moyo wako. Na maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yaani anakupenda sana kiasi ambacho anajua hiki kichwa nikikipa pesa sasa hivi hakijawa tayari. Sikiza, mimi natokea sehemu ambapo wanachimba dhahabu.
Kuna jamaa mmoja alipata dhahabu, alikuwa hajawahi kushika pesa nyingi. Unajua yule jamaa alianza kuwa anaenda barabarani, anakojolea watu. Ukipita na kukojolea kidogo. Ukikasirika nini? Anatoa 50,000 anakupa, anakupoza. Ndio furaha yake kwamba anakojolea watu alafu anawapa hela, hawafanyi fujo, anajisikia raha duniani. Pesa. Unaona? Pesa. Sikiza, kuna watu hapa leo ukimpa milioni 2 tu na mtaani unashangaa anapotea. Unaona? Utasikia yuko Zanzibar. Anafanya nini hata yeye hajui. Unaona? Anakuambia pesa sabuni ya roho bwana, pesa. Eh? Ndio maana kuna watu ambao Mungu anajua huyu kijana huyu sio wa kumpa hela huyu. Huyu ngoja asote sana kwenye maombi na nini, moyo wake utengenezwe kwanza. Mungu anaweza kukupa hela wewe, lakini anakujua. Anajua hiki kichwa hiki kikipata hela hiki hata mkesha kinaacha, hakisomi neno, hakitatafakari neno, kinasema niko busy, miradi bwana. Miradi bwana. Miradi. Kinaanza kuabudu pesa. Hivi unafahamu kuna watu wengi sana wanaabudu pesa? Wengi sana. Ndio maana ukiona mtu ana pesa na amekaa kanisani, anaweza hata akafagia, anaweza kaenda chooni akadeki, huyo mtu mheshimu sana. Okay, ngoja niseme namna hii. Umewahi kujiuliza ni kwa nini Mungu alisema watu watoe fungu la 10? What for? Kwani Mungu ana shida ya nini? Ila Mungu anajua hii mioyo hii bila kuifanya initolee, hii mioyo hii lazima ipotee. Pesa ni master. Ndio maana Yesu alisema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hamwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nisema nitaongea point tatu, ngoja niangalie muda wangu hapa. Bado muda upo. Unisikilize. Point number 2. Ili kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, point number 2 ni kusikiliza msukumo mkubwa kutoka moyoni mwako. Ni kusikiliza msukumo mkubwa kutoka wapi? Moyoni mwako. Andika hiyo point. Msukumo kutoka wapi? Moyoni mwako. Hebu tuseme wote, msukumo kutoka moyoni. Siwasikii. Msukumo kutoka moyoni mwako. Kwa Kiingereza ningeweza kutumia neno passion. Hebu sema passion. Passion. Passion ni ile hali ambapo ni msukumo mkubwa sana ambao uko ndani ya moyo wako wa kufanya jambo fulani ambalo Mungu analiweka kule ndani. Hilo jambo likiwa ndani yako linakupa msukumo mkubwa sana wa kulifanya. Narudia tena. Mtu mwenye passion ni mtu ambaye ana msukumo usiokuwa wa kawaida moyoni wa kufanya jambo. Anaweza akafanya vitu wewe ukashangaa kama huyu mtu inakuwaje. Sikiza, kwa mfano mimi na passion ya kufundisha neno la Mungu. Hiyo ni passion yangu, yani ni msukumo ulioko ndani. Nikiwa tu hapa Mwanza tayari nimeshahubiri mitandaoni huko. Unaona? Nishahubiri usiku huko wangapi huko nahubiri watu wasikie neno. Nikiwa hapa Mwanza kwenye kongamano. Kwa nini? Hiyo inaitwa passion. Nikiwa nakuja hapa kwenye kongamano nilishaandika makala kama 3 hivi. Unaona? Yani ile kutoka Kahama mpaka Mwanza nimeshaandika makala zilizoshiba kama 3 kwa ajili ya kusaidia watu. Hiyo inaitwa nini? Passion. Hebu tuseme wote passion. Tuseme wote passion. Mtu mwenye passion ni mtu ambaye ana msukumo mkubwa sana ndani wa kufanya jambo fulani. Na ndio maana kwenye maisha haya ukikosa passion ni ngumu sana kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sikiza, Yesu alikuwa na passion ya kuokoa wanadamu. Msukumo mkubwa. Ule msukumo ulimfanya Yesu wakati mwingine aombe usiku kucha. Unaona? Kwa sababu gani? Kuna mzigo huko ndani anaomba. Ndio maana anarudi kwa wanafunzi wake, jamaa hawana passion yoyote. Kuta wanapiga usingizi, anambia jamani, hamjaweza kukesha hata pamoja nami hata saa moja. Yesu anarudi anaenda tena kuomba. Hiyo inaitwa passion. Bwana Yesu asifiwe. Na passion ni ingredient ya mafanikio pia. Mtu mwenye passion sio mtu wa kawaida. Sikiza, mimi nahubiri kwenye mtandao sio kwa sababu ya kutafuta pesa. No, haijawahi kuwa sikiza, nimeandika kwenye mtandao wa Facebook miaka 3 mfululizo bila kupata hata shilingi 100 ya mtu. Ila sikuwahi kuacha. Kwa nini? Passion yangu ni kubadilisha maisha ya watu.
Kwa hiyo nilivyo, kwa sababu nimekufundisha namna ya kuligundua kusudi. Ukishalijua hilo kusudi, unaliweka kwenye matendo. Unaanza kulifanyia kazi. Nimeandika kwa miaka 3, tena mimi sasa nilikuwa naandika vitu vizito, watu wa dini wananitukana kweli kweli. Sikiliza, usije ukaniiga ninachokifanya unless Mungu amekuambia. Mimi nilikuwa na dili na mambo ya uongo, mambo ya mapokeo ya uongo kwenye madhehebu na dini huko. Hayo nimepambana nayo kwa miaka. Unaona? Kwa sababu gani? Ni kitu Mungu kaweka ndani, ni passion. Bwana Yesu asifiwe. Na nafahamu madhara yake. Madhara yake ni kuchukiwa, kutukanwa, kuonekana ueleweki na nini, vitu vya namna hiyo. Unaona? Ni vitu vya kawaida. Mimi nimewahi kutishiwa kuuawa na wachungaji. Sasa unajiuliza, huyu ni mchungaji kabisa ananitishia kuniua, what for? Kisa nimeongelea mapato ya udhalimu. Mtu anasema yani ningekuwa karibu na wewe ningekuua. Unaona? Lakini ile passion inanifanya naendelea. Passion ndio ilinifanya watu wa gazeti wakaniita. Passion. Unaona? Sikiza, mimi wakati mwingine naweza nikafundisha masaa 3 kwa siku. Kama siko busy sana. Unashangaa nimetoa somo la saa 1, hujakaa kidogo nimeshatoa saa tena, hujakaa. Hiyo inaitwa passion. Kuna wakati naweza nikaamka saa 8 usiku, naanza kuhubiri, nafundisha watu. Hiyo inaitwa nini? Passion. Hebu tuseme wote passion. Ndio maana kijana una passion gani? Muulize jirani yako, wewe una passion gani? Unakuta kijana anasema mimi ni mwinjilisti. Mimi? Tena uinjilisti ndio unapenda kuonewa kweli. Wewe nani? Mwinjilisti. Mwinjilisti ambaye hujawahi kushuhudia hata mtu mmoja. Sikiliza. Ukiwa na passion kama mwinjilisti, tutakuona jinsi ambavyo, kwa sababu kile kitu kinawaka kutoka moyoni, tutaona unachukua hatua. Uweze kusubiri kupewa eti mimbari hapa kwamba wameninyima madhabahu, kanisani wananionea wivu. Wewe una passion. Yesu hakusubiria kukaa eti kwenye masinagogi lazima wamuite, aliwafuata watu mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, mimi kuna wakati nashukuru Mungu sasa hivi naitwa kwenye makanisa. Ila mimi nimehubiri sana mashuleni. Unaona, mashuleni, minadani, stendi, kwenye masoko. Hayo ndio yalikuwa maeneo yangu. Mimi nilikuwa sihangaikagi kwenda kuomba sijui kanisani nihubiri. Shuleni nawafuata kule ambako hata sadaka hazipo. Nimeenda sana. Kwa nini? Passion. Mimi passion yangu. Sikiza, kuna shule zingine nilikuwa naenda nikiwahubiria vijana kama hivi. Mimi ni mwalimu by professional. Nimefundisha sana sekondari miaka karibu 8 9 nimefundisha sekondari. Kwa hiyo vijana nawajua. Kuna shule zingine nilikuwa nikienda nikihubiri, nikiita watu kuokoka, wanaokoka darasa zima. Pigie Yesu makofi, haleluya. Sikiza, sasa hivi nahubiri maredioni, nahubiri hata hapa wameshanipa hapa makao makuu. Walishanipa nafasi nikitaka kuhubiri kwenye TV nije nihubiri. Lakini kitu gani naongea? Passion. Yaani mtu mwenye passion ni mtu mwenye msukumo wa kufanya kusudi la Mungu, ule msukumo unakuwa ni very strong. Unaona, ni very strong. Maana mtu mwenye passion hahitaji kusukumwa. Kama wewe unasukumwa kufanya jambo fulani, sio passion yako, sio kusudi lako. Ndio maana mtu akishalijua kusudi lake hababaishwi. Unaona? Yaani hababaishwi na mambo mengine. Kwa nini? Kwa sababu ya ule msukumo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, Nehemia, hebu angalia Nehemia pale. Nikuonyeshe kwa mfano tu. Sasa yako maandiko mengi na hili somo siwezi kulimaliza kwa namna yoyote. Nitafundisha vile ambavyo vinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza pale. Nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia.